Mwana ukuu wa Mwafrika, ndege unayoiona hapo ni ndege mpya ya Mrusi ambayo ndege hii sasa anaamua kuanza kuitumia, lakini bado hajaanza kuitumia. Hii ndege ni Su-57 au Su Sukhoi 57. Na hili ni kundi jipya la ndege, lakini ikiwa ni pamoja na Su Sukhoi -35S ambazo zimewasilishwa tayari kwa jeshi la wanaanga wa Urusi. Kwa hiyo bado vita vinaendelea, na hii ndio inayokuja kufanya competition au kucompete, na hii ni juu ya, sio hata kucompete, ni juu ya maana kumbuke huyu Mrusi ana ile ndege Su Sukhoi 35, lakini kule Marekani upande mwingine ana ile ndege F-35 kizazi cha tano, bado na yenyewe hii bado inaitwa ni kizazi cha tano pia vile vile. Kwa hiyo bado vita vinaendelea, bado tunatakiwa tuwe wapole, tuendelee kuangalia. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika katika kuangalia mambo mawili matatu yanayoendelea huko katika uwanja wa vita, hususan vita vya Urusi na Ukraine. Na hapa tumeona mambo mengi yanayoendelea, na katika miongoni mwa haya mambo yanayoendelea sasa nimeona leo nikuletee hii ndege ya Mrusi ambayo ni mpya, Sukhoi yes, au Su-57 na Su-35S au SU Sukhoi 57. Kwa hiyo hii ndege ina sifa za kipekee. Hii ndege ina mambo ya kipekee sana, tofauti na namna ambavyo unaweza ukafikiria, lakini ni ndege pia ya Urusi ambayo ni ndege ya siri pia vile vile. Naomba kwanza nikupe taarifa ya namna mambo yanavyoenda. Ni kuwa kundi jipya la Su-57 na Su-35 limewasilishwa kwa vikosi vya anga vya Urusi. UAC imewasilisha kundi lingine la ndege za kivita hivi punde zaidi ya Su-17 na Su-35S kwa vikosi vya anga vya Urusi. Ndege hizi za kisasa za kupambana zimepita hatua zote za majaribio ya kiwanda na zimejaribiwa kwa njia mbalimbali za uendeshaji na marubani wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Marubani wenyewe wamekubali hii ndege, wamekubali muziki wa hii ndege. Hivyo unavyoiona hivyo ni ndege hatari sana, ndege hatari mno ya kivita hii ambayo ni ndo hii sasa tunaita Su-57 na Su-35S. Mashine zilizohamishiwa kwa askari zinatofautishwa na urukaji wa hali ya juu na sifa za kiufundi ambazo zimethaminiwa sana na marubani wa Urusi. Ndege za Su-57 na vikundi vifuatavyo zinatengenezwa na kiwanda kile kile kinachotengeneza zile ndege za Su-35S ambayo iko sawa kiwango cha juu cha utayari, alisema Vladimir Artakov, naibu mkurugenzi mkuu wa Rostec. Ndiyo maana yake hii. Kwa hiyo sasa hii Su-57 ata air, ngoja nikupe sifa zake kuwa hii ina sifa za namna gani. Su-57. Kwanza hii Sukhoi Su-57 kwa Kirusi ndio inaitwa hivyo, kwa maana kuwa jina la ripoti la NATO ambalo halijathibitishwa, NATO wao wanaita Felon. Felon. Hizi ni ndege za kivita ya kizazi cha tano yenye injini mbili iliyotengenezwa tangu mwaka 2000 kwa ubora wa anga na shughuli za mashambulizi. Ndege hiyo ni zao la PAKFA ya Kirusi, na manake ndege hii sasa ni kuwa ni kizazi hicho ambacho sasa wamesema Hapa wameandika maneno ya Kirusi, lakini mimi naomba nikusomee kwa Kiswahili kuwa mpango wa huyu mwanajeshi, maana hii ndege sasa inaitwa mwanajeshi au mpiganaji mpya. Mpango wa mpiganaji wa kizazi wa jeshi la anga la Urusi, jina la ndani la Sukhoi la ndege ni T-50 au Su-57. Imepangwa kuwa ndege ya kwanza katika huduma ya kijeshi ya Urusi kutumia teknolojia ya siri, na safari yake ya kwanza ya ndege ilifanyika tarehe 29 Januari 2010, na ndege ya kwanza ya uzalishaji ikawa imepangwa na kuwasilishwa mwaka 2020. Na hizi ndege zimeundwa kuwa na usafiri wa juu, uwezo wa juu wa siri na avionics ya juu ili kushinda ndege ya kivita ya kizazi cha awali pamoja na ardhi na majini. Yani hii kote, yani majini, ardhini, kote hii ndege inaenda Su-57. Lakini imepangwa kuwa ndege ya kwanza katika huduma ya kijeshi ya Urusi kutumia teknolojia ya siri. Safari yake ya kwanza ya ndege ilifanyika hiyo 2010 kama nilivyokuwa hapa nimekuambia. Lakini pia hii ndege pia imekusudiwa kufanikiwa zaidi ya ile MiG 29 na Su-27 katika jeshi la anga la Urusi. Na prototypes na kundi la awali la uzalishaji litawasilishwa au liliwasilishwa kwa lahaja ya Lyulka R-31 iliyoboreshwa sana kama mtambo wa muda mfupi, huku injini ya hali ya juu ya muundo wa karatasi safi ambayo kwa sasa imeteua Ideolai 30 ambayo kwa sasa iko katika hatua za mwisho, lakini tayari mpaka sasa hii imeshakabidhiwa tayari kwa wanajeshi hawa wa anga ili la Urusi. Lakini Su-57 imekusudiwa kuwa ndege ya kivita ya aina kupita aina nyingi za kizazi cha tano na ndege ya kwanza ya asili inayofanya kazi kwa jeshi la wanaanga wa Urusi. Ingawa habari nyingi zimeainishwa, vyanzo ndani ya kampuni ya Sukhoi na Wizara ya Ulinzi vimesema kwa uwazi kwamba ndege hiyo inapaswa kuwa ya asili inayoweza kubadilika, kuwa na uwezo wa kuruka baharini, kujumuisha kiasi kikubwa cha vifaa vya mchanganyiko na kumiliki avionics za hali ya juu kama vile rada ya safu sawa amilifu, mchanganyiko wa sensa. Ndege ina fuselage ya mwili wa bawa iliyochanganywa na inajumuisha vidhibiti vya usawa na wima vinavyosonga kama unavyoiona hapo. Lakini pia inajumuisha vipengele vinavyotokana na vipanuzi vya mizizi ya ukingo wa mbele na inaweza kutoa upunguzaji na kuboresha hali ya juu ya tabia ya mashambulizi, ikiwa ni pamoja na urejeshaji wa haraka ikiwa msukumo wa vectoring unashindwa. Mfumo wa hali ya juu wa udhibiti wa angani na nozzles za msukumo huifanya ndege kustahimili kuondoka na kuyumbika sana katika lami na miayo, hivyo basi kuwezesha ndege kufanya ujanja wa juu, yani ile manuva tunaita maneuvering, kufanya ujanja wa juu wa ushambuliaji kama vile Pugachev's Cobra na ujanja wa kengele, pamoja na kufanya mizunguko ya ghorofa na upotezaji mdogo wa urefu. Kwa hiyo Su-57 ina kiwango cha kupanda kuanzia mita 330 au umbali wa futi 1100 hadi mita 361 sawa na futi 1180. Ndege hutumia sana composites na nyenzo zinazojumuisha asilimia 25 ya uzito wa muundo na karibu asilimia 70 ya uso wa nje. Silaha zimewekwa katika hii ndege na sehemu ya pembe tatu karibu na mizizi ya bawa huko. Gari la kubeba silaha za ndani huondoa kukokotwa kutoka nje kuwezesha utendaji wa juu ikilinganishwa na utendaji wa nje. Lakini pamoja na kuimarisha siri ya aerodynamics na injini za Su-57 huiwezesha kufikia kuruka juu sana bila vichumio vya kuungua na safari ya juu zaidi na faida kubwa ya Kuliko vizazi vya awali vya ndege, ikijumuisha na mzigo mkubwa wa mafuta. Mpiganaji ana safu ya juu zaidi ya kilomita 1500 sawa na maili 930, zaidi ya mara mbili ya ile ya SU au Sukhoi 27. Na uchunguzi wa kuongeza mafuta unapatikana ili kuongeza anuwai yake katika muundo wa Su-57. Sukhoi wameishughulikia kile kinachoonekana kuwa ni kikomo cha F-22, kama vile kutokuwa na uwezo wa kutumia upitishaji wa mfumo ili kushawishi wakati wa kuyumbayumba kufanya manuva wa hii ndege, na ukosefu wa nafasi ya sehemu ya silaha kati ya injini na shida ya kukwama ahueni ikiwa uingizaji wa msukumo huo utashindwa. Kwa hiyo hii ndiyo ndege ya kivita SU Sukhoi 57 ambayo imeundwa kizazi cha tano, ambayo ndege hii wanasema wao kuwa ni ndege ya siri na inafaa kuwa ya siri. Ndio maana unaona NATO wameipa jina Felon, lakini kule ni SU au Sukhoi, SU Sukhoi 57 ni ndege hatari ambayo tayari wanaanga hawa wa Urusi wameshakabidhiwa kwa ajili ya kuendelea kuwanyoosha manyang'ao. Haya, ndugu yenu yule alipewa ndege zile F-16 zikaishia tu kulipuliwa na wakaanza kutafutana huko. Sasa huu ni muziki mwingine huu. Na hii ndege ina nini? Ni ya kukaa rubani, ni mmoja tu anakaa. Hiyo ndege ni mmoja tu anakaa, alafu basi shughuli yake sio shughuli ya kitoto. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia.